Hapa tunakupa nafasi kwanza, niseme pole pole kwa kuondokewa na mtendaji mwenzako.
Asante sana. Asante sana.
Tunakupa nafasi upate kuongea mawili matatu. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Aziza Omari, ndiye katibu wa UWT wilaya ya Ubungo. Kwa kweli msiba huu sijui niseme nini, lakini umekuwa mgumu sana kwetu sisi kama Chama cha Mapinduzi. Ni mjumbe mwenzetu wa secretariat na tulikuwa naye kwenye kikao. Baada ya dakika 10 mbele tupata taarifa akapata ajali, tunafika hospitali amefariki dunia. Ni ngumu kuelezea, lakini tunamwomba tu Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani. Alikuwa kwetu ni baba, rafiki, mshauri, na kubwa zaidi alikuwa ni mtu ambaye anapenda kutuunganisha. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda umoja, anapenda mshikamano. Alikuwa ni mtu muwazi na mkweli, kwamba kama kuna jambo umemkosea, katibu Kampendeza atakwambia na mtakuwa mmeshamalizana. Yeye haweki vitu kwenye moyo. Wenyewe tulikuwa tunamuita Kanali Kampendeza kutokana na ucheshi wake. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda ucheshi sana sana. Mimi alikuwa anapenda kuniita Hajat. Kama ana jambo tunakuja, tunashauriana, tunaongea, na hata kama mkiwa kwenye vikao alikuwa anapenda mtashindana kwa hoja, mtabishana kwa hoja, lakini sio mtu wa kukasirika na kuweka visasi. Kubwa zaidi nitamkumbuka sana Katibu Lucas Anthony Kampendeza kwa namna ambavyo tulijipanga kuhakikisha Chama cha Mapinduzi tunaenda kushinda kwa kishindo katika uchaguzi huu. Neno lake kubwa kila siku kwa anasema wilaya ya Ubungo nitapambana kuhakikisha Mheshimiwa Rais anapata kura nyingi na za kishindo. Lakini kuelekea siku ya tarehe 28 alisema siku hiyo kwa Jumatano kuamkia Alhamisi silali, nitakesha, nitapita kata zote, yani kuhamasisha. Nataka wilaya ya Ubungo tuongoze kwa kupeleka watu wengi, na hilo halishindikani. Alisema lazima tupeleke watu 140,000. Kwa hiyo akawa anatusihi sana na sisi wenzake tupambane kuhakikisha kwamba Ubungo tunapeleka watu wengi siku ya tarehe 28. Lakini pia kauli yake kubwa alikuwa anasisitiza katika uchaguzi huu CCM iende kushinda kwa asilimia zaidi ya 95. Ilikuwa neno lake kubwa, lakini na sisi wenzake ambao tumebaki tutaishi humo katika yale ambayo alikuwa anayafikiria, kwamba mkutano wa tarehe 28 uende ukajae, na sisi wenzake tutahakikisha tunalifanya hilo, lakini pia kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinapata ushindi wa kishindo kwa zaidi ya asilimia hizo ambazo nimezitaja. Sisi wenzake ambao tumebaki tutafanya kwa nguvu zetu zote, kwa juhudi na maarifa, kuhakikisha Mheshimiwa Rais anapata kura nyingi za kishindo, waheshimiwa wabunge wetu, waheshimiwa madiwani na Chama cha Mapinduzi kiende kushinda tarehe 29 Oktoba. Nitamkumbuka sana sana sana.
Asante sana, pole sana katibu wangu.
Asante sana.
Asante sana.
Msaidizi ofisi ndogo za makao makuu ya chama pale Lumumba, Seneta Mwenikambo yuko hapa, lakini viongozi kadha wa kadha bado wapo na wanaendelea kuja.
Mimi naitwa Kilumbe Shabani Ng'enda. Watu walinizoea nilipokuwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini, lakini tarehe 23 Sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya Taifa imeniteua naibu katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi Tanzania Bara, na leo nipo hapa katika msiba wa ndugu yetu Anthony Kampendeza ambaye ni katibu wa wazazi wa wilaya ya Ubungo ambaye Mwenyezi Mungu amemchukua tangu juzi.
Tunao na tunatambua uwepo wao sana. Tusudi big respect kuwapokea wageni mbalimbali na viongozi mbalimbali. Katibu wa jumuiya ya wazazi kutoka wilaya ya Ilala yuko hapa, mjumbe wa baraza kuu jumuiya ya wazazi taifa akiwakilisha mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yetu Sudi, big respect.
Nimekuja kumwakilisha katibu mkuu kwenye msiba huu, na kwa kweli msiba huu umetuhuzunisha sana, kwa sababu msiba umetokea wakati ambapo tunamhitaji sana ndugu yetu, na hasa kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye kampeni za uchaguzi kutafuta ushindi wa chama chetu.
Tunatambua uwepo wako na karibu sana. Tunajua umekuja kutoa maneno ya faraja kwenye familia hii ya ndugu yetu ambaye alikuwa amehudumu kwenye taasisi yetu ya Chama cha Mapinduzi kupitia jumuiya pendwa, jumuiya mama, jumuiya ya wazazi, na si mwingine ni marehemu kaka yetu Gausi Anthony Kampendeza.
Lakini sisi ni nani mbele ya Mungu? Haya ndiyo maisha yetu. Sisi hufanya kazi zetu duniani, na inapofika wakati Mwenyezi Mungu hutuvuna na kutupeleka katika makao aliyotuandalia.
Ndugu waombolezaji wote tulioko maeneo haya, wakati tukisherehekea safari ya ndugu yetu kipenzi huyu, tupate muda wa kutafakari kifo. Kifo ni mawaidha, kifo ni mafunzo, kifo ni shule.
Kwa hiyo sina la kusema zaidi ya kusema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Kila mmoja wetu awe anakitafakari kifo, tuweze kuwa watu wenye
Asante sana, uchungu wa mwana.
Aujuae mzazi.
kusameheana.
Asante sana. Naitwa Leona Sonero kwa maarufu kama Mzee Lungwe. Nimekuja hapa kwenye msiba wa ndugu yangu Kampendeza, ni rafiki yangu. Yaani hivi hivi mnavyoniona hivi, nimeshuka kutoka airport kutoka Arusha baada ya kunipigia kwa Kampendeza amefariki kwa Kwa kifo cha ajali ya ghafla. Kwa kweli nimesikitika sana, kwa sababu alikuwa ni rafiki yangu na hakuna wiki ambayo tulikuwa hatuonani. Utakuta anakuja pale ananitembea ananitafuta, na ilikuwa mwezi huu mwishoni alikuwa anaandaa kamati baraza, alinialika niwe mgeni rasmi kwenye baraza hilo. Nikamwambia sawa, mimi naenda Arusha. Kwa hiyo akasogeza mbele iwe mwisho wa mwezi. Sasa ghafla ndio anafariki. Kwa hiyo ninasikitika sana, lakini kwa sababu sisi wote ni watu wa kwenda huko huko mbinguni. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu aipokee roho yake ndugu yetu Kampendeza na aiweke mahali pema peponi. Tunakushukuru sana.
Asante, pole sana kiongozi. Pole sana kwa kuondokewa na kamanda wetu.
Sasa tunashukuru, tuna mapenzi ya Mungu. Sisi kama wanadamu, kila mtu ataonja mauti. Mauti yanakuja kwa aina tofauti na staili mbalimbali. Ubwana tunamjua alivyokuwa
Tuendelee kupokea matangazo mbalimbali.
mchapakazi, lakini sasa hatuna namna nyingine, sisi tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi huko anapokwenda.
Kwanza, kama kuna mtu yoyote ana uhitaji wa kusafiri kwenda Songea kumsindikiza na kwenda kumzika ndugu yetu Anthony
Amina.
Pole sana kiongozi wetu.
Gausi Kampendeza, gharama.
Asante sana.
Binafsi sina maneno ya kusema, naomba nisiseme, tosha salamu za viongozi wetu kutusemea, lakini tunatoa pole kwa wafiwa wote, familia. Tulipata wakati mgumu kwa sababu dakika 10 tangu tunachana mimi na yeye, napata taarifa kwamba mwenzetu hayupo. Iliniuma kwa sababu tulikuwa na kikao cha secretariat tukipanga maandalizi ya tarehe 28 mapokezi na maandalizi ya jana utoaji wa fomu. Ananiacha kwenye kikao, anatoka dakika 10 mbele napigiwa simu, naambiwa ndugu yako kapata ajali. Nilikuwa mtu wa kwanza kupigiwa simu kwa sababu nilikuwa mtu wa mwisho kuongea naye. Hatimaye kufika eneo la tukio tukakuta tayari hali iko hivyo. Sina la kusema, lakini tunaamini aliyoyafanya kwa chama chetu wilaya ya Ubungo, kwa jumuiya ya wilaya ya Ubungo, Mungu atamlipa, lakini pia na sisi wenyewe tutakuwa sehemu ya kuenzi aliyofanya. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tutoe pole sana. Tulishirikiana jumuiya za chama pamoja na viongozi wengine, na kila jambo kwenye msiba huu limekwenda kama lilivyoweza kupangwa. Hakuna jambo lililoshindikana, na sisi tupo na familia mpaka dakika ya mwisho, tutaendelea kuwa na familia. Kinachoniumiza zaidi ni pale mke wa marehemu alipokuja na watoto, na tulijitahidi kumficha, tulionyesha tabasamu katika mazingira ya huzuni moyoni. Lakini natoa pole sana kwa familia, dada yangu na shemeji yetu, lakini kwa wana CCM wote na familia kwa ujumla, poleni sana.
Kampendeza hakuwa tu mtumishi wa chama na katibu wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Ubungo, lakini alikuwa ni katibu mshauri aliyeweza kushauri pale ambako anaona mambo yanakwenda sawa na asipokwenda sawa. Kwa hakika tumepoteza jembe katika kipindi muhimu sana. Mimi binafsi nimeweza kufanya kazi na Kampendeza akikaimu katibu wa wazazi mkoa wa Dar es Salaam kwa kipindi cha miezi miwili. Naelewa weledi wake, naelewa nguvu yake na kujitoa kwake kwenye chama. Amekitumikia chama hiki kwa nguvu zake zote, na hata leo tumesimama hapa tukimlilia katibu wetu Kampendeza. Alikuwa amepata umauti wake akitoka kukitumikia chama hiki. Kwa hakika hiyo si swala la kupepesa macho kwamba ni utumishi uliotukuka. Kwa familia, mamangu pole sana na watoto. Sisi jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam tuko na nyinyi, tuko hapa toka siku ya kwanza na tutaendelea kuwa na nyinyi bega kwa bega.
Kwa sababu kwangu mimi na viongozi wangu wa mkoa, kwetu si tu utumishi, ila ni ndugu, tunajenga mahusiano yaliyotukuka na wenzetu. Mkoa wa Dar es Salaam, ngazi ya mkoa, imeshiriki kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi, na tuna kiasi cha 2,300,000 na mkononi hapa tuna 700,000, tunaikabidhi kwa familia. Katibu wa mkoa ana pesa katika simu, ataendelea katika utaratibu husika. Poleni sana.
Na watoto wetu wapendwa, waombolezaji wenzangu, tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Wazazi Taifa ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu. Mimi ndugu zangu ndio naanza kazi hivi, niliteuliwa juzi na nimeanza kazi kwa kuja kwenye jambo hili kubwa. Mnaweza mkaona uzito wa jambo hili ulivyo. Sijafanya kazi yoyote ya jumuiya ya wazazi. Kazi yangu ya kwanza ni hii kwa uzito wake. Nikasema hakuna sababu ya kwenda ofisini, mwenyekiti akatoa maelekezo niwepo hapa kwa jambo hili kubwa. Sasa mimi si msemaji, msemaji wa jumuiya ya wazazi yupo na nyie mnajua utaratibu wetu, lakini nimesimama tu hapa kutengeneza mapito yake, na mapito yake ni haya haya ambayo tumeyazoea siku zote, ya kwamba viongozi wetu wakuu ndio wenye nafasi ya kutoa nasaha kwa niaba ya vyombo vyetu. Kwa hiyo kwa niaba ya jumuiya ya wazazi sasa namwalika mwenyekiti wa wazazi wa taifa ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu, mzee wetu kaka yetu Fadhili Maganya, ili aje hapa kwa ajili ya kutoa salamu za jumuiya kwa ngazi ya taifa. Karibu mwenyekiti.
Tumsifu Yesu Kristu. Asalamu alaikum. Awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa siku hii muhimu yenye majonzi ambayo ametukutanisha sisi wananchi, wanachama, majirani, viongozi wa Chama cha Mapinduzi kumsindikiza ndugu yetu Kampendeza. Kwa masikitiko makubwa, jumuiya ya wazazi na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla kimepokea taarifa ya msiba wa ndugu yetu Kampendeza. Jina nimemsahau, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya wilaya ya Ubungo. Ndio akaniambia, mwenyekiti, napata taarifa sasa hivi Kampendeza kapata ajali kafariki. Kwa hiyo we were all shocked. Lakini kama walivyotangulia kusema wengine, haya ni mapenzi ya Mungu. Mungu kapendezewa kumchukua Kampendeza kwa mazingira aliyoyatayarisha yeye mwenyewe. Sisi hatuna namna nyingine kubwa ni kumwombea. Tunajua uhodari wake katika kutekeleza majukumu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo natoa pole kubwa kwa familia, ndugu jamaa na marafiki, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, jumuiya ya wazazi kwa kuondokewa na ndugu yetu Kampendeza. Lakini nitumie pia nafasi hii kueleza kile nilichojifunza hapa. Amesimama ndugu Rungwe kama rafiki, lakini ndugu Rungwe ni makamu mwenyekiti wa kamati ya uchumi, mipango, fedha na uwekezaji wa jumuiya ya Chama cha Mapinduzi, kwa maana jumuiya yetu ya wazazi. Yeye ni makamu mwenyekiti, na nimshukuru PMC kwamba mmemleta kama rafiki na sio kama, lakini sasa ninatangaza hiyo nafasi. Tumekutana msibani hapa, watu tuwe wema, tuwe waungwana. Katoka safari, kakatisha safari yake kuja kumsindikiza Kampendeza. Rungwe huyu huyu, wanachama Chama cha Mapinduzi na viongozi mko hapa, Alitafuta nafasi yangu mimi huyu Rungwe, kama vile ambavyo mwingine yeyote angeweza kujitokeza, lakini taratibu za chama chetu hakupata fursa hiyo. Nikapata fursa hiyo mimi na akanisapoti. Na Rungwe, unakumbuka hii suti? Rungwe alinunulia hii suti baada ya mimi ameratibiwa na mkuu, pia tukamwelekeza naibu katibu mkuu awepo hapa kwa ajili ya jambo hili. Kwa hiyo kila kitu kiko cut off na jumuiya kwa maana ya Chama cha Mapinduzi, na mengine yataendelea. Hata hivyo, tunao ubani ambao tutawapa kwa familia. Mara baada ya kusema haya, niwashukuruni sana. Kubwa tumuombee ndugu yetu Kampendeza, tumuombee ndugu yetu Kampendeza. Mwenyezi Mungu ampokee huko sote tunapokutegemea kwamba tutafika, na safari iwe njema wanapokwenda kumpumzisha. Kama mnavyofahamu, Chama cha Mapinduzi na nchi kwa ujumla tupo kwenye mchakato wa uchaguzi, na kesho kutwa tutakuwa na uzinduzi wa kampeni zetu kitaifa. Kampendeza alikuwa ni mmoja wa watendaji mahiri ambao tulitarajia ushindi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi kutokana na mchango. Tumebaki wengine, tunatarajia Chama cha Mapinduzi kitaweza kushinda kwa kishindo huko tunakokwenda. Ndugu zangu, moyo wa utulivu, kwa sababu si jambo, unajua ajali ni tofauti na mtu akaugua akalazwa, hata mambo mengine kibinadamu waweza kuyatayarisha kwamba nitakapoondoka mama fulani fanya hivi, lakini sasa ajali hupati fursa ya kusema hivi. Ni msiba mkubwa, tunapata machungu, lakini hatuna namna nyingine. Ndugu waombolezaji, naomba niishie hapa, lakini mwenyekiti wa wazazi wilaya ya Ubungo, pole. Mwanaume anapotokwa na machozi si jambo jepesi, na machozi yamekutoka. Mlinialika wewe na Kampendeza tarehe 18 hii iliyopita kuja kuzindua ofisi yenu ya wilaya, lakini kulingana na michakato hii ikashauriwa ipelekwe mbele. Kwa hiyo usife moyo, endelea kumwombea Kampendeza. Asanteni. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Lakini waheshimiwa madiwani wateule,
Mwenyekiti wetu wa CCM kata ya Kimara,
Ndio,
kokote mliko, kama mjafika pigianeni simu, lile
pole sana kwa msiba uliotokea.
asante sana, pole ya wote.
jambo tunalihitaji wakati huu.
Media inakupa nafasi upate kuongea mawili matatu kwa kuanza na majina yako.
Madiwani wateule, lile jambo linahitajika sasa hivi, halijanifikia.
Asante sana. Mimi naitwa Bosco Bugali, ni mwenyekiti wa CCM kata ya Kimara, na tupo hapa leo kwa majonzi makubwa baada ya kupotelewa na kiongozi wetu, ndugu yetu Anthony Kampendeza.
Kwa hiyo pigianeni simu lije. Amuri amuri, kwa niaba ya jumuiya ya wazazi, lile jambo la jana lije.
Anthony Kampendeza alikuwa ni sehemu ya kata yetu ya Kimara, akiwa kama mjumbe wa halmashauri kuu ya kata ya Kimara, lakini vile vile alikuwa ndiye katibu wa wazazi wilaya yetu ya Ubungo. Kwetu sisi wana Kimara tumepoteza hazina kubwa, kwa sababu katika majukumu ambayo tumekasimiwa na chama kuyasimamia, kuyaendeleza na kulinda kwa ajili ya kukua kwa chama chetu, Kampendeza alikuwa ni kiungo kikubwa sana. Kampendeza alikuwa ni mtu ambaye alijitoa katika mambo mengi, na sisi pamoja na kwamba alikuwa kiongozi wetu, tulitambua ni mwenzetu kwa jinsi ambavyo alikuwa anajishusha.
Makundi mbalimbali kwa ajili ya salamu ama kwa ajili ya rambirambi, nanyi mnakaribishwa muweze kuja hapa.
Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, Na sisi tulioko ndani ya Chama cha Mapinduzi tuendelee kupambana kwa ajili ya kukiimarisha Chama cha Mapinduzi, na hasa kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Tutakuwa na muda na tutakuwa na ratiba ifuatayo hapa. Tutakula chakula kwa wakati huu.
Tulikuwa na imani kubwa angesaidia sana katika kutafuta kura za diwani wetu wa kata ya Kimara, kutafuta kura za mbunge wetu Profesa Kitila, na hasa kutafuta kura za mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi Taifa.
Baada ya kupata chakula, tutakuwa na sala fupi. Baada ya sala fupi kutoka kwa wachungaji,
Na kwa sababu ya nguvu aliyokuwa nayo na uhusiano mkubwa kwa wananchi, tuliamini angefanya kazi kubwa.
tutakuwa na salamu
Basi tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu ampokee na akae kwa amani.
toka maeneo mbalimbali, hususan
Asante sana.
Kwa majina naitwa Ismail Mvungi, ndio diwani mteule kupitia Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Kimara. Kiukweli tuko kwenye masikitiko na majonzi makubwa sana kwa kuondokewa na mpendwa wetu kaka yangu Gausi Kampendeza. Kiukweli yeye ndo mwalimu wangu wa siasa nikiwa bado kijana mdogo sana, naishi maeneo haya, lakini mwaka 2020 najua alikuwa miongoni mwa watu ambao walinikochi sana mimi kunisukuma kwenda kwenye udiwani, na nashukuru wanachama pamoja na wananchi wa kata Kimara wakanipa nafasi ya kuongoza kwa muda wa miaka 5, lakini miongoni mwa watu walikuwa chachu ya kunisukuma kwenye udiwani na uongozi wangu ni yeye Gausi Kampendeza. Lakini kwa sababu ya Mungu mengi, na Mungu ndo mpangaji na ndo muamuzi wa kila jambo, akapata ajali ya bodaboda akiwa bado yupo kwenye majukumu yake, mwenye nguvu, akiwa katibu wa wazazi wa wilaya. Kiukweli mimi nimesikitika sana, kwa sababu nilikuwa natarajia miongoni mwa watu ambao wangeshawishi kura nyingi za udiwani, wangeshawishi kura nyingi za mbunge pamoja na Mama Samia, viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi kuwashawishi, lakini yeye mwenyewe akiwa kama mpiga kura tungeweza kupata kura nyingi zaidi, lakini kwa sababu kaondoka, kwangu mimi ni majonzi makubwa na ni pigo kubwa sana kwangu. Nina kila haja sasa, kwa sababu kaondoka, ameniachia majonzi ya kukaa kujitafakari na kupambana kuangalia namna gani lile pengo aliloliacha kwa kipindi hiki muhimu sana yeye kuwepo, angalau tulifukie fukie, lakini kiukweli naona kuna changamoto kubwa mbele. Kwa kweli Mungu amlaze mahali pema peponi huko alipokwenda, alipotangulia mbele ya haki. Hii njia yetu sote tunakwenda huko, kila mtu kwa wakati wake Mungu atakaokuwa amempangia, lakini bado tuna kazi kubwa sana ya kufanya, na naamini bado kwa kata ya Kimara yale tuliyoyafanya mengi sana, Mama Samia kafanya mambo makubwa, tutashinda ushindi wa kishindo na tutapata kura nyingi sana kwa Mama Samia, kura nyingi kwa mbunge, hata kwangu mimi kama diwani ambaye napeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi nitapata kura za kutosha tu za kuniwezesha kupata ushindi. Asante, nashukuru.
Asante sana, pole sana.
Asante sana.
Mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa Jongo, pole sana kwa hili lililotokea.
Asante.
Ubungo Media inakupa nafasi upate kuongea mawili matatu kuhusiana na tukio la leo, kwa kuanza na majina yako matatu na cheo chako. Karibu.
Kwa majina naitwa Omari Saidi Omari maarufu Omari Bomba. Majina yanayosoma kwenye vitambulisho vyangu vya NIDA Omari Saidi Mpeki, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa Jongo, kata ya Makurumla, wilaya hii ya Ubungo, katika halmashauri ya Ubungo. Mimi binafsi na wananchi wangu wa kwa Jongo tumepokea kwa masikitiko makubwa sana na mshtuko mkubwa sana kwa msiba uliotokea kwa mzazi wetu, kaka yetu, baba yetu Kampendeza. Kikweli katika uongozi wake alikuwa anatenda haki sana, na ndio maana unakuta tunaguswa, tumekuja tumeacha shughuli zote kuja kumsindikiza mwenzetu, kwa sababu katika uhai wake na katika uongozi wake hakuweza kuishi vibaya na watu. Hiyo inakupelekea hamasa ya kuonyesha mmepoteza mtu muhimu sana ambaye hamwezi kujua atakayekuja kama naye atakuwa kama yeye. Kikubwa ni muombee kwa Mwenyezi Mungu amweke mahali panapostahili. Muombee sana kwa Mwenyezi Mungu, lakini kifo chake kiwe funzo kwetu sisi viongozi tuliokuwa madarakani. Liwe funzo ya kutenda haki, kufanya vitu vinavyompendeza Mungu, kufanya vitu vinavyowapendeza tunaowaongoza, kwa sababu mwisho wa wote sisi ni kama ya safari ya mzee wetu Kampendeza. Kwa hiyo niwape pole jumuiya ya wazazi ambayo mimi ni mwanachama pia wa jumuiya ya wazazi.
Lakini kipe pole chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa sababu jumuiya ya wazazi ipo chini ya Chama cha Mapinduzi. Lakini wape pole wana CCM wenzangu wote katika wilaya yetu ya Ubungo kwa msiba mzito tuliondokewa, na kwa kipindi hichi tuwe wavumilivu, tuwe wenye subira. Mwenyezi Mungu amempenda, japo sisi tulimpenda, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Asante sana.
Asante sana.
Kwenda tunakuja, ni utaratibu tu wa kwake Mungu. Umetangulia wewe, sisi tunafuata. Pumzika kwa amani, tutaonana paradiso. Comrade Gausi Anthony Kampendeza, nenda baba, nenda rafiki, nenda kijana mwenzetu, nenda shemeji yetu, nenda kaka yetu, nenda baba yetu. Paradiso, paradiso, ni mji wa raha. Tuonane paradiso, tuonane paradiso, ile mji wa raha. Kwaheri Anthony Lucas Gausi Kampendeza, umelala ndugu yetu, unaagwa kwa heshima ndugu yetu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Na nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Yesu asifiwe. Ndugu mtangazaji, sio Kinondoni, ni Ubungo, na alikuwa ni mtumishi Ubungo, ieleweke hivyo.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuongoza kutoka Dar es Salaam mpaka kufika mahali hapa. Nayezungumza hapa anaitwa Dr. Sabaya, ni mwenyekiti wa wazazi wilaya ya Ubungo. Kwa mimi ndio niliyefiwa na katibu wangu. Tunawashukuru kwanza wana CCM wote kutoka Dar es Salaam tuliokuja nao na Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake, ambapo mbona tumefika hapa ni jitihada za Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake, wametuwezesha na marafiki wa karibu na kanisa kufika mahali hapa. Lakini tunawashukuru vile vile wenyeji wetu mliotupokea, hatujapungukiwa na chochote, tumefika, mmetupokea vizuri, tunashukuru Mungu. Kwa kweli hatuna cha kuwalipa. Lakini zaidi sana Gausi Kampendeza ni ndugu yetu sisi, ni rafiki yetu wana Dar es Salaam, na alikuwa ni kiongozi wetu. Hakika hatuna maneno mazuri ya kusema, hasa mimi ambaye nimefiwa na kama katibu wangu. Alikuwa ni mtu msikifu, alikuwa ni mtu ambaye anaonyeka kiurahisi, alikuwa ni mtu mwenye faraja na watu, alikuwa ni mtu ambaye hata akikosea anajua kujirudi. Hatuna cha kusema. Gausi Kampendeza ana kama karibu miaka miwili na miezi kadhaa ndani ya wilaya ya Ubungo, lakini kama katibu kukaa kwake amefanya mengi sana. Hivi wana Ubungo tuna uchungu sana. Ametuachia ofisi yenye ofisi ya mwenyekiti, receptions na katibu na ukumbi, ambao ilikuwa ni matarajio yake kwamba awepo ashuhudiwe ikizinduliwa. Alikuwa ashuhudie, lakini Mungu amependa asishuhudie. Hakika ni machungu sana. Alikuwa na miradi ya fumigation kata nzima 14 wilaya ya Ubungo. Alikuwa ashuhudie viongozi wa kitaifa wakizindua. Mungu hakumpa nafasi hiyo. Alikuwa na kisima chenye thamani ya milioni 27 ndani ya uongozi wake, aliweza kusimamia ikatokea kata ya Mbezi. Mungu hakuota kupenda kuona ikizinduliwa. Hayo yote ni matunda ya Gausi Kampendeza. Ndugu zangu wanasongea, ndugu zangu wana familia, sisi tuliotoka Ubungo tutafarijika sana ikiwa mtamuhenzi Kampendeza katika vitendo vyake vingi alivyofanya vizuri, hasa kuhakikisha familia yake. Sisi tunaomba kama wana Ubungo, wanajumuiya wazazi, msiende mkaitosha mkatugusa kidonda cha familia. Tumeona familia, tunajua kwa sababu watoto bado ni wadogo, watoto bado ni wahitaji. Hakika mkawe faraja kuanzia sasa, msiende kuwa mwiba katika familia ile. Watoto bado ni wachanga, wanasoma. Kila tukiangalia roho inatuma. Hatuna jinsi. Kanisa Gausi alikuwa mbele ndani ya kanisa. Ni mara nyingi aliniomba kama mwenyekiti, mwenyekiti nina ibada kanisani, mwenyekiti nina kikao kanisani, mwenyekiti kuna kikao naenda kukiongoza kanisani. Katibu wangu nenda kanisa. Msimwache Kampendeza, msiwache familia yake. Kanisa haswa kanisa ambalo amelitumikia kwa nguvu zake zote pale alipo, pale anakoishi. Msimwache Kampendeza na familia yake. Hakikisheni kama alikuwa mstari wa mbele kuwaongoza na kuhakikisha kwamba anaingia katika mstari katika kumwenzi na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Hakikisheni na watoto wake wakue tukapate Kampendeza wengine wa namna ile. Kanisa, naomba jicho lenu lisiende mbali na watoto wa Kampendeza. Ndugu zangu, Kampendeza amefanya mambo mengi. Mimi kama mwenyekiti wake roho inaniuma. Tulikuwa tumezoeana, walikuwa wanatujua sisi ni mapacha, mahana tunajua jinsi ya kurudiana tukikorofishana, tunajua jinsi ya kuishi, na ndio maana wilaya ya Ubungo imetenda mambo mengi nikiwa naye. Hakika Mungu huchagua kile kilicho kizuri, anachagua kile. Anaingia kwenye shamba la mahindi, akachagua lile hindi lilokomaa akalichukua. Mungu tusaidie.
Tunawaomba sana mtuombee tunapokwenda kurudi Dar es Salaam, tunapokwenda kurudi katika maeneo yale. Sisi wana Ubungo ni sisi tumefunga kimbwembe kuhakikisha kwamba tunakuja kumzika katibu wetu. Tutamkumbuka sana. Sijui nini kitakachotufuta. Na hata siku tukizindua miradi aliyotekeleza aliyokuwa pamoja nami na kamati yangu ya utekelezaji wilaya, sijui tutaongea maneno gani, sijui tutakuwaje tunapokuwa tunaona katibu Kampendeza hatuko naye. E Mungu utusaidie. E Mungu utupe nguvu. E Mungu tunakuomba usisahau familia ya Kampendeza. Usimsahau mkewe, usisahau watoto wake wanaosoma bado wadogo. Mungu ukawe, usiwafanye wakawe mikia, wakawe vichwa. E Mungu wa mbinguni, hakika mjoli wako ameondoka, angali bado anahitajika sana. Mungu hatusaidie sana, tukawe wema, tukapate vitu watoto wake wakawe mwema kama yeye. Tunaomba hayo Mungu wa mbinguni ukatusikie katika jina la Yesu, na Mungu awabariki. Amina.
Kinaondoka chombo tatai tatai Green Line, ndege ya chini. Karibuni sana abiria Green Line, dakika 10 za kuchimba dawa na kupata mahitaji ya kufungua kinywa. Poleni sana kwa jamu.
Tokea wapi wewe?
Haya, ndugu zangu, poleni sana na msiba.
Tunashukuru sana.
Tunashukuru sana,
Sasa tuko katika eneo la Igumbilo. Kwa hiyo ndugu Pius, kwanza pole sana na msiba na pole na safari.
asante sana, asante sana.
Una lipi la kuambia wenzetu ambao
Abiria na Costa,
Mimi cha kuambia tu tunamshukuru Mungu, safari yetu tumeanza salama tukitokea Dar es Salaam mpaka sasa tumefika Iringa, eneo la Igambilo kwa ajili ya kumsindikiza katibu wetu mpendwa tunaelekea Songea.
twende kwenye gari zetu. Abiria na Costa, twende kwenye gari zetu tukapiga mwingi. Twende kwenye gari zetu tukapiga mwingi.
Kwa hiyo mpaka sasa tuko hapa na tunategemea kuanza safari yetu hii asubuhi saa hizi kuelekea Namtumbo Songea. Kwa hiyo yote ya yote tunamshukuru Mungu kwa safari tuliyofika hapa mpaka sasa.
Poleni sana.
Asante sana sana.
Mwenyekiti wangu wa wazazi kata ya Mabibo, pole sana.
Asante sana.
Mwenyekiti wangu wa wazazi kata ya Mabibo, pole sana kwa msiba na pole kwa safari.
Asante sana. Asante sana ndugu mwandishi wa habari wa Ubungo Media, tunashukuru kwa kweli, mpaka sasa tuko hapa Igumbilo tukitokea wilaya ya Ubungo, Dar es Salaam, na tupo kwa jambo moja tu la kumsindikiza ndugu yetu, katibu wetu, bosi wetu Bwana Gausi Kampendeza ambaye amepata shida ya ajali hivi karibuni.
Abiria wa Green abiria Green, twende kwenye gari zetu. Abiria wa Double Costa ya Msiba kutoka Dar es Salaam kwenda Songea kwenda kumhifadhi ndugu yetu mkubwa wetu kwenye gunia yetu.
Lakini ndugu mwandishi, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu baada ya kuwa ametufikisha salama mpaka hapa, na bado safari yetu inaendelea. Hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi ambaye naongea hapa naitwa Saif Hassan Nyuki, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata ya Mabibo.
Abiria Double Costa ya Msiba ya kutoka Dar es Salaam kuelekea Songea.
Asanteni sana, nashukuru sana.
Media tuko live, hebu karibu ongee mawili matatu, kwanza na majina yako na cheo chako. Karibu.
Kwa majina naitwa Nehemia Filimoni, ndiye katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa maisha ya ndugu yetu Anthony Gausi Kampendeza ambaye alikuwa katibu wa wazazi wa wilaya ya Ubungo na alifariki siku ya Jumapili, na leo hii tuko safarini kwa ajili ya kumpeleka katika nyumba yake ya milele. Kwa nini tumechelewa? Tumechelewa kwa sababu kule njiani tulipopita kulikuwa kuna msururu mkubwa wa magari na magari mengi yalikuwa yameweza kuziba njia, na hivyo sasa, na tunamshukuru Mungu sana kwa sababu tumeweza kufika katika eneo la Makambako. Bado safari yetu ni ndefu tunakoelekea kwenda kumpeleka ndugu yetu Anthony Gausi Kampendeza. Hivyo basi Kwa kipekee na umuhimu, tunaipa pole familia, tunaipa pole Chama cha Mapinduzi kwa kuondokewa na ndugu yetu mpendwa. Hivyo basi na sisi kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana kwa kweli tuliishi naye kwa upendo, tuliishi naye kwa faraja. Pale alipohitaji kushauri alishauri, pale alipohitaji kusema alisema, pale alipohitaji kuonya alionya, pale alipohitaji kumfariji mtu alimfariji. Kwa kweli maisha yake ya hapa duniani ametufundisha mambo mengi makubwa na ya msingi sana. Kwanza alikuwa na msimamo, hakuweza kuyumbishwa kwa sababu namna msimamo wake ulivyokuwa, na alitumia kauli moja kusema, pamoja na msimamo wangu naufanya, pamoja na kutokuyumbishwa na mtu aina yoyote yule, hivyo mimi sina cha kupoteza. Kutokana na kauli hizo alizosema, hivyo ndivyo maisha yake ya hapa duniani. Asanteni sana.
Haya ndugu yangu, habari za leo?
Nzuri nzuri, habari kaka?
Salama. Ndugu Pius Kampendeza unamtambua vipi?
Ndugu Pius Kampendeza Gausi namtambua kama ni mwanafunzi mwenzangu tuliosoma naye katika shule ya msingi Karume iliyoko katika wilaya ya Namtumbo hapa mkoani Ruvuma katika kata ya Kitanda.
Aha.
Ndio.
Unakumbuka wewe na yeye nani alikuwa ametangulia darasa?
Yeye alikuwa ametangulia darasa kama miaka mitatu mbele, madarasa matatu mbele hivi. Ndio.
Kampendeza alikuwa ni mtu aina gani?
Kampendeza kwa wakati ule alikuwa ni mtu maarufu sana katika shule za msingi, shule yetu ya msingi Karume. Alikuwa kama kiongozi wetu kwa wakati ule. Unakumbuka vijana wa chipukizi ndio walikuwa wanaanzia kwenye shule za msingi. Kwa hiyo yeye alikuwa kama kiongozi wetu, alikuwa kama kamanda wetu wa chipukizi katika shule ya msingi Karume.
Na taarifa za kifo chake umezipokea vipi?
Kwa kweli taarifa za kifo chake tumezipokea, sio mimi peke yangu, tumezipokea wote ambao tumesoma naye katika shule hii, tumezipokea kwa masikitiko makubwa mno, kwa masikitiko makubwa, kwa sababu alikuwa kama mlezi wetu, na mimi namtambua wakati huo tunasoma katika shule, kwa alikuwa kiongozi wetu, ndio tulikuwa pata malezi kwa wakati ule. Serikali yetu ilikuwa ni ya chama kimoja, ina maana chipukizi ilikuwa vijana wa CCM. Kwa hiyo tulikuwa tunalelewa na yeye akituongoza katika maadili ya kiuongozi, na wakati ndo alikuwa kiongozi wetu mkuu, alikuwa kamanda wa chipukizi.
Asante sana, pole sana.
Asante sana kaka, nashukuru.
Haya dada yangu, habari za kutwa?
Mzuri.
Haya, hebu niambie, nasikia wewe umesoma katika shule ya Karume. Ilikuwa ni mwaka gani mpaka mwaka gani?
Kweli tumesoma shule ya Karume, ilikuwa kuanzia mwaka 1978 tumeingia darasa la kwanza hadi mwaka 1984 tumemaliza darasa la saba.
Aha. Ni kweli kwamba ndugu Pius umesoma naye?
Na kweli ndugu yetu Pius tumesoma naye darasa moja, na kwanza darasani yeye alikuwa anaongoza, ni wa kwanza, isipokuwa tu kwenye mitihani darasa nzima tulifeli. Kuanzia hapo mwenzetu kila mmoja alianza kujihangaisha anavyojua yeye mwenyewe. Mwenzetu alipomaliza shule akaondoka kwenda Dar es Salaam.
Aha. Hivi huyu Pius alikuwa ni mtu wa aina gani? Pius alikuwa ni mtu wa aina gani? Kampendeza.
Alikuwa ni mtu mmoja ni maarufu sana. Kwanza shuleni alikuwa, zamani tulikuwa naita kiranja, sasa hivi wanaita sijui nini, hata sielewi. Kiranja wa shule alikuwa anaongoza, yani shule nzima yeye alikuwa anatuongoza.
Aha. Na taarifa za msiba wake ulizipataje na ukazipokeaje?
Taarifa za msiba tumezipata, yani kwa kweli inahuzunisha sana, isipokuwa tu kwa vile kijijini tunajulikana, walitupigia simu, ndugu Pius Gausi amfariki, ampata ajali. Hatukujua ajali gani, wengine wanasema mgongo na gari, wengine walikuwa wanasema alikuwa anaendesha gari yeye mwenyewe, Wengine walikuwa wanasema alikuwa kwenye pikipiki. Kwa hiyo sasa, kwa vile wageni wamefika, inabidi tukaa nao tupate kirefu zaidi kutueleza amekufaje. Hatujui kama mpata ajali ya aina gani, amegongwa au imekuwaje.
Haya, asante sana, pole sana.
Asante sana, asante, poleni na nyinyi kwa kusindikiza msiba.
Kazi ya Mungu haina makosa. Asante, tuendelee kumwombea kwa Mungu.
Asante.
Haya.
Naye, lakini leo kwa mara ya mwisho tunaagana naye katika viwanja hivi. Bwana Gausi ameondoka kwetu kimwili, lakini kiroho tutabaki naye. Ndugu yetu Anthony Lucas Gausi ndio huyo anasindikizwa na vijana wa chama, vijana wa itifaki. Basi kama ilivyo utamaduni wetu, tutamsindikiza ndugu yetu na msafara wetu unaanza rasmi. Arimatea, sasa ni wakati wenu, tuendelee na taratibu zingine kumsindikiza ndugu yetu.
Kwa jina anaitwa Mwanahamisi Manyopo, ni katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya Songea Vijijini. Kwa kweli nimepokea kwa masikitiko makubwa sana msiba wa katibu mwenzetu Anthony Gallus Kampendeza. Kwa kweli tumepatwa na masikitiko makubwa sana. Mimi kama mimi binafsi nimeshawahi kufanya naye kazi kwa sababu aliwahi kuwa katibu wa jumuiya ya wazazi wilaya Songea Vijijini, mimi nikiwa kama katibu wa vijana wa wilaya Songea Vijijini. Kwa hiyo nimefanya naye kazi vizuri sana na alikuwa mtu wangu wa karibu sana. Tulikuwa tunawasiliana kwa karibu, lakini pia baada ya yeye kuhamishwa katika vituo mbalimbali hatimaye akawa Ubungo, na ndio kituo ambacho amepatia kimemfika umauti akiwa katika kituo cha Ubungo. Hata kile kipindi ambacho alikuwa akija kusalimia ndugu familia, alikuwa anatenga muda anatutafuta ndugu zake, tunakutana, tunasalimiana. Kwa kweli nimepokea kwa masikitiko makubwa sana, lakini hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mwenzetu safari yake ya maisha ndio imefika mwishoni.
Katibu wangu Ubungo Media inakupa nafasi upate kuongea mawili matatu, hasa kwanza kuhusiana na msiba uliotukuta. Karibu sana, utaanza na majina yako.
Asante ndugu mtangazaji, mimi kwa majina naitwa Josephat Chacha, katibu wa CCM wa wilaya ya Namtumbo. Kwanza kabisa niwape pole kwa msiba huu mkubwa ambao tumeupata wa kupoteza mtendaji wa chama chetu kwenye jumuiya yetu ya wazazi ambaye ni kijana wetu mzaliwa wa Namtumbo wa kata hii ya Kitanda. Tumepata taarifa hii siku tatu zilizopita kwa masikitiko makubwa, kwa sababu tunajua kwamba kwa namna nafasi yake aliyokuwa na hudumu kama katibu ni mchango mkubwa sana tulikuwa tunakutana nao hasa kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo tumepata pengo kubwa sana kwa wilaya yetu ya Ubungo ambayo alikuwa akihudumu. Lakini tunasema yote ni kwa Mungu. Hamna namna ya kuzuia kwa sababu Mungu alipanga. Lakini tuseme ni pengo kubwa ambalo tumelipata hasa sisi Chama cha Mapinduzi, hasa jumuiya ya wazazi kwenye wilaya ile ya Ubungo ambayo sasa inaenda kutafuta mtendaji mwingine ambaye hajui jiografia kwa urahisi. Lakini tunasema sisi watendaji Sio wageni wa kazi, ni wageni wa mazingira. Kazi ataweza kwa sababu atakuta watu, lakini tuseme kwamba tujitahidi sana na nyinyi mko basi tulie majonzi, lakini tujue tuna jambo letu ifikapo Oktoba mwaka huu. Kwa kutoka kwake hakujaathiri uchaguzi. Najua tumempoteza yeye kama yeye kufikisha ile lengo aliyokuwa nayo kipindi cha mwaka huu ambao tunatimiza mwezi Desemba 29, mwezi wa Oktoba 29. Matumaini yangu kwamba ushirikiano wetu uendelee kuwa pale pale, lakini niendelee kusisitiza wanafamilia wasishikane uchawi. Tujue kwamba Mungu ndiye alitoa na Mungu ndiye ametoa. Jina la Bwana lihimidiwe. Asante sana.
Ninashukuru. Mimi naitwa Zuberi Mtelela, ndio katibu wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Ruvuma. Tuko hapa kujumuika katika msiba wa ndugu yetu, mtendaji mwenzetu wa Jumuiya ya Wazazi ambaye ndio mzaliwa wa hapa mkoa wa Ruvuma katika kijiji hiki cha Mwangaza, kata ya Kitanda. Tulipokea taarifa ya msiba wake kwa masikitiko makubwa, kwa sababu tulishirikiana naye kwa mambo mengi sana. Hususan mimi wakati niko pale Morogoro nilikuwa yeye yuko mkoa wa Pwani, alikuwa mtu wangu wa karibu sana. Mara nyingi tulitembeleana kati ya Pwani na Morogoro, na hata hapa tukiwa tunanasibisha kama ni mtu wa nyumbani. Tunawashukuru wananchi waliofika kutuunga mkono kumsindikiza siku ya mwisho ya ndugu yetu katika dunia hii, na tumempoteza kiongozi mahiri katika Chama cha Mapinduzi, maana alikuwa anawaunganisha watu wengi. Ashawahi kufanya kazi Songea vijijini na baadaye akaja Pwani na kuja kule Ubungo. Kwa hiyo na sisi tunajua mchango mkubwa aliofanya katika mkoa wa Ruvuma. Tumepata pigo kubwa sana la kumpoteza mtendaji mahiri kama Anthony Kampendeza. Sisi kama wanaruvuma tumewiwa kuja kushiriki katika mazishi ya ndugu yetu na katibu mwenzetu na viongozi kadhaa tumeungana nao wa wilaya mbalimbali kutoka mkoa huu wa Ruvuma ambao unaunda wilaya sita. Tuna wenye viti wa jumuiya za wazazi, katibu wa Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wake wenyeji wa wilaya hii ya Namtumbo, makatibu wa vijana wa wilaya ya Songea vijijini pamoja na Namtumbo, na makatibu wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Nyasa, Songea mjini, Songea vijijini, na wengine wako safarini wanakuja, kwa sababu muda si rafiki sana, kwa sababu tulipanga ratiba ili wenzetu wawahi kurudi Dar es Salaam. Kwa hiyo hawa uwakilishi unatosha mkubwa kabisa, na sisi tuko pamoja. Tumeshiriki toka siku ya kwanza tulipopata taarifa, tulipiga kambi katika familia hii ya mzee Gausi, na mpaka leo siku hii tunashiriki. Baada ya misa tutakwenda kumsindikiza kwenye nyumba ya milele. Tunawapa pole wafiwa, tunawapa pole wanachama cha Mapinduzi na jumuiya ya wazazi pamoja na wanaubungo. Asante sana.
Mimi kwa majina naitwa Felix Lucas Mfunda. Ni kiongozi wa familia ya marehemu ambaye tayari ametuacha kwa masikitiko makubwa. Ndio maana mnaona mkusanyiko huu ulioko ili tuweze kumpeleka mahali salama.
Niseme kwanza chifu, pole sana na msiba. Taratibu zenu huwa zinakuwaje inapotokea hali kama hii?
Taratibu zetu ziko baada ya kufanya, kwa sababu yuko kwenye madhehebu hayo, baada ya kuweza kumpeleka mahali pa malalo yake, tukishamaliza, tunaporudi kutoka malaloni, huwa tunakusanyika na wamama na watu wote tayari kwa kuweza kumwaga familia hii kwa madhehebu ya kimila na desturi ya kichifu, tukiamini aliyetoka ametoka katika familia ya kichifu. Tunamwaga kwa nyimbo za kichifu.
Aha, mnamwaga kwa
Odi odi malaika, odi odi malaika, fungueni milango haraka. Aingie, aingie, akakae kwa Mungu Baba. Aingie, aingie, akakae kwa Mungu Baba. Odi odi malaika.
Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Magdalena, odi.
Odi odi malaika.
Mtakatifu Karoli Lwanga, Mtakatifu Matiasi, odi.
Odi odi malaika. Odi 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 malaika, fungueni mlango haraka. Aingie, aingie, akakae kwa Mungu Baba. Aingie, aingie, akakae kwa Mungu Baba. Odi, odi, odi malaika.
Mtakatifu Agustino, Mtakatifu Cecilia, odi.
Odi, odi malaika.
Mtakatifu Justino, Mtakatifu Laurenti, odi.
Odi, odi malaika.
Odi.
Odi, odi malaika, fungueni mlango haraka. Aingie, aingie, akakae kwa Mungu Baba. Aingie, aingie, akakae kwa Mungu Baba. Odi, odi, odi malaika.
Mtakatifu Sepriano, Mtakatifu Bonifasi, odi.
Odi, odi malaika.
Mtakatifu Nobeti, Mtakatifu Karoli, odi.
Odi, odi malaika. Odi, odi, odi malaika, fungueni mlango haraka.
Mtu mchangamfu, mtu aliyetegemewa sana katika kuiongoza jumuiya yetu. Sisi tumepata pengo kubwa sana katika kipindi hiki ambacho ni muhimu sana. Tulikuwa na matarajio makubwa sana juu ya utendaji wake uende ukaakisi katika shughuli zetu na hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Ndugu zangu, najua na wote tunajua kwamba kifo siku zote huwa hakizuiliki. Lakini pamoja na kwamba hakizuiliki, kifo pia hakizoeleki. Sisi hatuna, kama binadamu, hatuna uwezo wa kuijadili hiari ya Mungu. Kubwa lililo mbele yetu ni kumuomba Mungu awape subira wale wafiwa, lakini pia amwandalie makazi ya amani na utulivu ndugu yetu katika safari yake hii, katika maisha yake haya mapya ya kudumu.
Kaka yetu alikuwa akiyatenda. Tunajua viongozi mnayaishi yale maisha yake. Sisi hatutakuwa na maneno mengi. Tunawashukuru sana majirani zetu na ndugu zetu wengine wote ambao wako hapa kwa mbali wameshindwa kufika. Tunatambua.
Tu. Mimi naitwa ndugu Chitete Abasi, katibu mkuu wa makumbusho ya Majimaji mkoa wa Ruvuma. Moja, tunashukuru ndugu zetu wametuletea mwili wa marehemu, tumemaliza shughuli, Mwenyezi Mungu amepokea maombi yao na ya sisi tumepokea pamoja. Lakini pia tunawatakia safari njema, wasafiri salama, Mwenyezi Mungu awalinde. Sisi kama machifu wa Kingoni na wa mkoa wa Ruvuma, wakati wote gari linapotembea likiwa barabarani, sisi tuko kwenye kila gari, hawatatuona, watafika nyumbani salama. Lakini pia vijana wetu katika hao kwenye msafara, tunaye katibu wa vijana wa Ubungo, tuna mkuu wa msafara kutoka Dodoma, tuna ndugu zetu wa Dar es Salaam, tuna kina mama. Tunasema sasa tunakuelekea ni uchaguzi mkuu wa CCM. Na sisi wazee ni wana CCM, tumeanzia 5. Baada hapo, kwa lugha fupi tu, nitamwomba chifu mwenyeji wangu azungumze Kiswazi, kwa sababu mimi muda mwingi napenda sana kutumia lugha ya Kiswahili, na kwa sababu niko serikalini mpaka saa hizi siwezi kusema niko wapi, lakini niko serikalini. Kwa hiyo chifu, naomba uzungumze Kiswazi, lakini pia mwenyeji wetu azungumze kwa niaba ya msafara mzima, wewe umalizie.
Shukuru machifu tunashukuru kwa yote. Sisi msafara kutoka Dar es Salaam na makao makuu ya jumuiya yetu Dodoma, na tunatoa shukrani sana kwa mapokezi mazuri. Tunashukuru sana kwa yote. Mwenzetu ametangulia mbele ya haki, tumeshamsitiri. Basi Sisi kwa niaba ya katibu mkuu Ali Hapi pamoja na mwenyekiti Fadhili Maganya tunatoa shukrani za dhati kabisa kwenu wote mliotusaidia kufanikisha hili zoezi. Asante.
Mama mmoja kwa niaba ya kina mama wote. Alafu tumalizie chameni.
Pokea. Salima.
Mama mmoja katika msafara wenu. Karibuni. Hapa kwenu hapa. Maana tunapewa.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwanza nipende kutoa shukrani zote kwa Wanasongea, hasa Namtumbo, lakini yote pia shukrani kwa machifu wetu, tunawashukuru kwa kutupokea watoto wenu na kwa baraka ya ndugu yetu tukuja kumstiri.
Amina.
Sisi kama wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya wilaya ya Ubungo tunawashukuru sana tena sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Nina kawaida ya mara moja kutoa lai ya mapendo, si ndio? Mama zangu, mtafata beti nitakazoimba kwa furaha sana, na huku tukimwomba Mwenyezi Mungu atuongoze safari yetu tukafika salama. Mimi ni Mswazi na niko na mama saa zote, na mama hivi ninavyoongea anajua ni nani huyu ninayeongea mtandaoni. Mimi ni kijana aliyoletwa hapa katika kuwekwa sehemu zake alizopangiwa na Mwenyezi Mungu. Mimi ndio niliyomlea. Karibu familia yote nimelea mimi. Familia yangu, baba yangu alikuwa ni kiziwi, alikuwa hasikii. Hata kusoma mpaka kufikia hatua ya watoto kufikia hatua hii hapa ni nguvu za Mwenyezi Mungu aliye wa mbinguni, na ndio atakayewasafirisha viongozi wangu wote mliotoka ngazi za taifa, waliotoka Dodoma, mheshimiwa hapa yupo, ndio aliweza kunipa nguvu ya kuwasomesha na mimi kubaki katika tawala hii kama kiongozi wa familia na ni chief. Mimi ni Chief Felix Lucas Mfunda. Kwa sasa nataka kumwomba Mwenyezi Mungu sana kwa nguvu kubwa sana, kwa jinsi ya Chama cha Mapinduzi kikiwepo katika mikono ya Malkia mtukufu wetu aliyeweza kuijaza dunia hii. Maanake ninavyosema Malkia ni mwanamke. Mwanamke ndio hakuna kitu chochote. Nashangaa sana watu wengine wanasema sijui kuna nini, kuna nini, kuna nini, sielewi. Ninajua mama Malkia ni mwanamke anayeweza kuongoza kila kitu, kwa sababu wewe mwenye tumbo kubwa, bila mama usingeweza kuwa na tumbo kubwa. Unaposema mimi huyu mama hawezi kuongoza nyumbani kule, una mama unatosha. Unatosha. Sasa leo tunafungua, naona kampeni zitaanza leo, si inaanza lini? Nasema wote wa mama wa baba tujue tumepata bahati ya Mwenyezi Mungu kutupa kiongozi mtawala mwenye huruma, mwenye nguvu, mwenye kujua mtoto anaumwa malaria leo, mtoto ana njaa leo, mtoto ana kiu, mtoto anataka nini, mtoto anataka elimu. Mtoto huwezi kusomesha bila mama. Mama ndiye anayehimiza mtoto akasome, sio baba. Baba kazi yake kufikiria, na baba mwenyewe ni mtoto, anafikiria kwenye mabia, kuzibua bia, kunywa, basi hakuna chochote. Katika utawala huu tunaosema hii sasa, bahati tulio nayo tusije tukaiangusha, tusisubutu kuangusha. Leo najua siku ya kwanza mama anazindua, tusisubutu kuangusha Watanzania, jicho liangalie, tusibweteke na mabepari na makabaila na wakoloni wanenyemelea mali zetu za Tanzania hii. Kwa hiyo agizo langu tukufu kwa Watanzania wote, wa mama wanayesubutu kumtukana mama wanajitukana wao, wa baba wanayemtukana mama wanamtukana mama yao, ndo huyu Samia. Kwa hiyo mkifanya hivi na kuendelea mtalainiwa. Kinachobidi na cha kufanya sasa, tarehe ya kufika uchaguzi wa siku ya kuingia katika sanduku tukufu la kupiga kura mitano
Juu. Katibu wa wazazi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, kwanza pole sana kwa kufiwa na mtendaji wako na pole na safari ya siku tatu bila kulala wala kupumzika. Karibu uongee na media yetu kwa ufupi kuhusiana na safari ilivyokuwa na ulivyoiona. Karibu.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Kwa majina naitwa Haji Amiri Kilimo, ndio katibu wa Umoja wa Wazazi wa Mkoa wa Dar es Salaam. Kipekee kabisa nilipokea kwa masikitiko msiba wa katibu wetu wa wazazi wa wilaya ya Ubungo Mnamo majira ya saa 1 jioni tarehe 24 wa mwezi huu wa 8. Mimi kama katibu wa wazazi wa mkoa nilihuzunishwa na tukio hilo kwa sababu nimeondokewa na mtendaji ambaye kimsingi ni mtumishi mwenzangu, ambapo katika mkoa wangu wa Dar es Salaam nitakuwa na ombwe la mtumishi. Lakini pamoja na kuondokewa na mtumishi mwenzetu, ni shukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, chama na jumuiya. Lakini kipekee ni washukuru sana Umoja wa Wazazi wa Wilaya ya Ubungo ukiongozwa na mwenyekiti wake pamoja na kamati yake ya utekelezaji, ambayo kimsingi wameonyesha ushirikiano mkubwa katika kipindi hiki kigumu cha kuondokewa na katibu wetu wa Umoja wa Wazazi wa Wilaya ya Ubungo. Wameweza kushikamana kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho ambapo tumeenda kumuhifadhi ndugu yetu Anthony Kampendeza kwao Ruvuma katika wilaya ya Namtumbo. Hivi leo tarehe 29 ndipo tunarudi toka tarehe 26 tulipoanza safari ya kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Hivyo tumetumia takriban siku mbili kwenda na kurudi, na leo ni ya tatu tumefika mkoa huu wa Dar es Salaam. Shukrani za pekee naomba ziwafikie viongozi wetu wa kitaifa wa Umoja wa Wazazi Taifa, kiongozwa na mwenyekiti wetu Fadhili Rajabu Maganya MCC, ambaye aliguswa sana na tukio hili na kwa namna ya pekee alifunga safari mahususi kutoka mkoa wa Dodoma mpaka Dar es Salaam kuja kutushika mkono. Lakini kama hiyo haitoshi, katibu wetu wa Umoja wa Wazazi wa CCM, ndugu yangu, kaka yangu, bosi wangu Ali Salum Hapi Mneki, ambaye kimsingi kwa kutumia ushauri wake tuliupokea na maelekezo yake, ambaye kwa kiasi kikubwa alifanikisha kwenda kumstiri mwenzetu na kuwapatia stahiki zake alizotakiwa kustahili. Lakini pia bila kumsahau naibu katibu mkuu kaka yangu Kilumbe Ngenda, ambaye aliwasili katika eneo la tukio kwa niaba ya katibu mkuu. Uongozi wa Taifa Umoja wa Wazazi tunawashukuru sana kwa kutukimbilia katika kipindi hiki kigumu. Tunawapa pole familia, tunawapa pole sana, na sisi kama Umoja wa Wazazi mkoa wa Dar es Salaam tunaahidi kuendelea kuwa nao familia na ya kuyaenzi yale yote ambayo aliyafanya ndugu yetu Anthony Lucas Kampendeza, kwani alikuwa mchapakazi, mtendaji mwema. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Shukrani sana.
Kwa kweli tunashukuru viongozi wetu wa mkoa kwa kushirikiana nasi katika jambo hili zito lilotupata wilaya ya Ubungo kwa kuondokewa na katibu wetu wa wilaya ndugu Anthony Gausi. Tunashukuru sana, tunakushukuru katibu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, kaka yetu Kilimo kwa kushirikiana nasi mwanzo hadi mwisho. Tumesafiri naye, tumerudi naye. Tunaomba yeye atufikishie salamu kwa viongozi wengine wote wa mkoa, atufikishie salamu kwa naibu katibu mkuu wa wazazi taifa, atufikishie salamu kwa mwenyekiti wetu mpendwa ndugu Fadhili Maganya kwa kuja kushirikiana nasi katika msiba huu. Kwa kweli hatuna cha kuwalipa, tunawashukuru sana sana kushirikiana nasi. Asanteni sana.